Ehe. Bwana, jina lako nani unaitwa?
Kombo Ali.
Kombo Ali.
Ndio.
Kombo Ali, naona umepatwa na maafa kidogo katika nyumba yako.
Ndio.
Inaonekana imebomoka vibaya, na kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba haistahili tena mwanadamu aweze kuishi kwa kipindi hiki, kutokana na ukuta jinsi zilivyobomoka, nyumba ilivyoinama. Lakini labda unaweza ukatuambia kwamba hali hii ilianza kutokea muda gani mpaka kufikia
Kama leo ya saba.
Ya saba?
Eh.
Ina maana hali ya nyumba ilianza kuonekana na imekaa vibaya kidogo.
Eh.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo
Baada ya hapo mimi nikachukua majukumu, nikachukua mke wangu na watoto nikapeleka kwa wazee wao kwanza wakae kidogo.
Ili kuangalia hali ya nyumba inakwendaje.
Ehe.
Aha, sasa kwa hali kama hii ina maana inaonyesha kwamba sasa hivi mazingira ya kuishi huna.
Mazingira kuishi sina.
Kwa hiyo sasa ulikuwa na wazo gani au naomba serikali ikusaidie vipi juu ya hili jukumu ambalo limekukuta
Nahitaji msaada tu mradi nipate na mimi majengo nijenge tena.
na ujenge tena? Na baada ya hali hii kuwa hivi ulishawahi kuwasiliana na uongozi wote wa kijiji labda?
Uongozi wa kijiji wamekuja kutizama, amekuja mwenyekiti wa kijiji, kaja mwenyekiti wa kitongoji, kaja kutizama.
Baada ya hapo alikupa jibu gani?
Baada ya hapo bado wananiambia vipi nyumba hiyo usikae.
Usikae.
Eh.
Haya.
Ila mimi sehemu sina ya kukaa, bali ninakaaga humu humu na wadogo zangu nao wawili. Hivyo umetoka.
Sawa, basi haina tatizo kwa sababu serikali ipo, uongozi upo na tuko kwa ajili ya kuangalia hilo swala la kuweza kukabiliana na hii hali. Tafikisha sehemu husika na kujua taratibu zitakazofuata kwa ajili ya kukusaidia.
Sawa.
Asante sana. Hii ndio nyumba ya Bwana Kombo Ali ambayo imeathirika vibaya, na kwa mazingira yanavyoonekana ni kwamba haistahili tena mtu kuweza kuishi. Huu ndio ukuta wa nyuma ambao ushaelemea na umefanya kuegeshwa na mti. Kwa hiyo ndio jinsi ilivyo kwa huyu Bwana Kombo Ali, na nadhani anahitaji msaada wa kina kwa ajili ya kuokoa maisha yake kutokana na makazi yake jinsi yalivyoharibika vibaya.
Kwamba hichi kinajitupa, mimi nipo ndani hichi. Nipo ndani nimelala, kwamba hichi mimi kinajitupa, mimi nipo ndani nimelala.
Nifika nyumbani nimeboom, nikasema
Mimi yani natoka kabisa, ananiambia Kombo, Kombo, nyumba Kombo, nyumba Kombo. Bwana nyumba inadondoka. Mimi ndo nakurupugu. Nafikia hapa, nakuta hivyo hapo. Chupa za chai ndio washazisogeza, washaziweka huko.
Naam bwana, sijui unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Juma Fakihi.
Juma Fakihi. Juma Fakihi, nyumba yako inaonekana kwamba imeathirika kutokana na hali ya mvua, kuta zimepasuka, kiusalama inaonekana kwamba haina usalama zaidi ya kuweza mtu kuishi, na hali halisi ya mvua inavyoonyesha kama itaendelea zaidi inaweza ikaleta athari zaidi.
Sahihi.
Labda unaweza kutueleza kwamba hii hali ilianza anza vipi na kwa muda gani ilianza mpaka kufikia hali hii?
Sahihi. Hali hii kuanza kunyesha mvua hizi zinazoendelea, hali hii ndio imetokea.
Na wewe ukiangalia mwenyewe mazingira haya na mvua zinavyoendelea, kama zitaendelea zaidi, inaweza ikaleta hali nzuri kweli ya mtu kuendelea kuishi kwenye nyumba kama hii?
Hii unaishi unabahatisha, sio unaishi kwa uhakika, yaani unaishi kwa mradi usiku tu kesho.
Kwa hiyo ina maana si mazingira rafiki kwa mwanadamu kuendelea kuishi katika sehemu hii.
Sahihi.
Na nafikiri viongozi wa kijiji walishakutembelea.
Kiongozi mwenyekiti wa kijiji alipita,
Na labda alikupa matumaini gani juu ya hili?
hajaleta matumaini yote, anaangalia tu.
Sawa. Na kwa jinsi unavyoona Wewe unavyoona ulikuwa unahitaji labda serikali ikupe msaada gani kwa ajili ya hali iliyotokea ili kuweza kuweka maisha mazuri na familia kulingana na hali halisi yenyewe ilivyo na mvua zinavyoendelea kunyesha.
Serikali msaada wote itaotoa ni utasaidia tu, kwa sababu mtu unapomwomba msaada huwezi kutarajia atatoa nini.
Lakini kizuri ni kwamba waje angalia mazingira halisi jinsi yalivyo na wajue wanaweza kusaidia nini. Basi haina shaka tutafikisha sehemu husika ili kuweza kujua kwamba serikali inaweza kutoa msaada gani kwa kunusuru maisha ya wananchi wake.
Sahihi.
Asante sana. Bwana, habari ya saizi?
Safi.
Vipi maendeleo yanaendeleaje?
Na kusema ukweli, maendeleo yetu ndo kama hivi yalivyo. Hali ni mbaya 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 sana, kwa sababu hali ya sasa hivi ishakuwa inatishia amani. Ina maana kwamba tunaishi pasipo na amani yoyote. Yaani tunaishi, tafikiri tunaishi sehemu gani sijui, kwa sababu nyumba sasa hivi zinatibitia zinaenda chini na humu unavyoona sasa hivi maji matupu, ina maana kwamba hata kupika kwenyewe kama utakuwa huna jiko kama hilo, basi inakuwa ni shida. Yaani kwa kifupi, hali halisi ni mbaya, hatuna pa kuishi, hatuna popote hapa kwenyewe kulala, huwezi kulala kwa sababu nyumba yenyewe yote ishatega, yani bado kumalizikia tu, na kwa wenzangu tayari za kwao zishaanguka, ila ya kwangu mimi ndo kama hivyo. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie ndo hiyo hiyo hivi hivi, angalau isianguke itaponuka mvua. Kama itakuwa mipango yangu mizuri, basi itabidi nibomoe nijenge tena, la kama itakuwa bado mipango yangu haijakaa vizuri kimfuko, basi itabidi kwamba niishi tu hivi hivi mpaka nitapopata angalau chochote kitu ili niweze kuboresha tena kwa mara nyingine. Lakini kusema ukweli, hali halisi ya mvua imetuathiri tena pakubwa.
Ni kweli kwa mazingira yanavyoonekana kwamba kama hali hii itaendelea ndani ya siku 5 wiki, inaweza kaja katokea maafa makubwa zaidi.
Na ishakuwa hatarisha sasa hivi hata kwa watoto,
Na mpaka sasa hivi kwa hali halisi ya nyumba inavyoonekana haikustahili mtu uweze kuishi, kwa sababu huwezi jua kitakacho kutokea wakati wote, hata kama ni usiku mvua inanyesha ni kitu gani.
Ni kweli. Yaani sasa hivi hata sisi tunaogopa hata kusema kwenda kutoka kwenda kufanya kibarua cha sehemu nyingine, kwa sababu hujui watoto huko wanakuwaje. Muda wote saa yote nyumba inaweza ikaanguka na hatuna pa kwenda wala pa kukimbilia. Kwetu ndo hapo. Hatuna jinsi yoyote ya kufanya, ila tunaangalia tu hali halisi na kudra Mwenyezi Mungu jinsi ilivyo, atatufikisha wapi. Lakini kusema ukweli, hali ni mbaya sana ya kimaisha. Yaani mvua kweli tunaitaka, lakini tushalizika nayo, ila kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hatuna jinsi, yeye ndo apangaye kwa kila kitu. Basi tunaangalia kudra yake tafikia wapi.
Na labda nafikiri viongozi walikuja kuangalia hali hii ya kijiji.
Viongozi leo alikuja hapa mwenyekiti wa kijiji akaangalia. Baada ya kuangalia akasema kwamba mimi nimeona, ila nitafanya mchakato wa kuhangaika kujua jinsi gani ya kuweza kukusaidieni, na mpaka tangu muda huu alipotoka mpaka sasa hivi bado hajaja na sijaonana naye. Sasa sijui huko alipokwenda, labda kama kaenda katika uongozi, wameenda wanatafakari nini au wanatupangia nini kuhusu sisi ambao tunaoishi katika nyumba hii au wenzetu tuliopata maafa. Bahati nzuri sinaona jinsi ilivyo huku kote tena, hali kusema kweli si hali ya kukaa kuishi mwanadamu, hali ngumu, hali mbaya, nje huku maji kibao, unaona, umeona nyumba huku ishabomoka yote. Maana kwamba kusema ukweli hali ni tete sana. Hata jinsi ya kwenda kutafuta riziki tunashindwa, tunaogopa tukitoka unaweza kusija kusikia jengine ukawa mitihani. Hata huku angalia vile vile, yaani ukuta wote huo ushatega. Yaani hali halisi ndio ipo hivyo. Kwa hiyo serikali kama itakuwa inatuangalia watu wake, basi itakuwa sio vibaya, angalau na sisi tuweze angalau kujiwezesha kidogo, kupata angalau kijibanda cha kiaina hivi tuweze kuishi na watoto.
Basi hamna shaka tafikisha sehemu husika, na nadhani Serikali itaangalia jinsi ya kufanya kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu kutokana na mazingira jinsi yalivyo kwa sasa. Ikiwa inaangaliwa kwamba mvua za sasa hivi zimekuwa ni nyingi Zinanyesha, na mazingira ya nyumba watu walivyojenga hawakujua jiografia hiyo kama inaweza ikatokea kwamba mvua zikanyesha namna hiyo, na nyumba nyingi ni za miti, na ndio maana athari hizo zimeweza kutokea.
Sana.
Kwa hiyo tutaangalia, tutashauri serikali kujua jinsi gani ya kusaidia ili watu waweze kuishi katika mazingira salama.
Sawa sawa. Na sisi tangu tuanze kuhamia sehemu hizi, yani haijanyesha mvua nyingi kupitiliza kama hivi sasa hivi. Yani mvua ilikuwa inanyesha, yani ilikuwa inafikia kipindi kwamba hata kama ukaona kwamba maji yamepita, yakiisha maji, yani ikianuka mvua na maji yameisha. Lakini sasa hivi kila unapopita ni maji. Hata hapa ukisema kwamba uchimbe hapa, utaki maji ya kunywa unapata.
Basi
Maana kwamba ni hali ni mbaya kidogo.
Basi nashukuru kwa hilo.
Ah, asante.
Ah, mama, habari za asubuhi.
Salama.
Mzima?
Nashukuru.
Naona nyumba yako mazingira yake sio mazuri, na wewe ni mmoja kati ya watu walioathirika na hii hali ya mvua. Vipi hali hii imeanza muda gani kutokea?
Hali hii ilivyoanza mvua ndo tukaanza kukuta hii hali mpaka sasa hivi ndo kila kukicha ndo tunazidi kuendelea.
Kwa maana kwamba hii nyumba imeshuka chini.
Imeshuka eh.
Imeshuka chini. Na hii ni kutokana na mvua jinsi ilivyo. Kwa hiyo mazingira haya wewe unapofikiria unafikiriaje iwapo mvua hii itaendelea kwa muda mrefu? Labda ndani ya wiki nzima.
Mvua hii tena ndo kama ndo itazidi kuendelea, si tena hapa inabidi tutafute makazi ya pa kwenda kujistiri na wana.
Kuhama. Aha. Na jinsi unavyoangalia katika siku mbili tatu hizi unaweza tena kuendelea kuishi katika nyumba hii tena kutokana na mvua zenyewe zilivyo?
Kwa hapa tena muda wa kuendelea kuishi ndo tutakuwa nao ndo kama sina.
Lakini viongozi walishakutembelea hapo kuangalia hii hali?
Viongozi ndo anatembelea tembelea kupita kuangalia, kujua nini cha kufanya.
Na ametoa jibu gani juu ya hilo?
Kutoa jibu juu ya hilo ndo
kwamba mtafanyiwa nini kwa kipindi hiki ili kwa ajili ya kuweza kunusuru hii hali ambayo imewakuta?
Kusema kweli kwa hilo bado.
Bado. Na wewe unaishauri vipi serikali ikusaidie vipi juu ya hili kwa ajili ya kunusuru maisha yako na familia?
Hapo mimi nachoona kuhusu serikali tuangalie kwa umbali zaidi, kwa undani zaidi. Maana ndo kila kukicha ndo tunazidi kuathirika. Na ndo mvua ndo hizo hatujui hatima yake itakuwaje.
Basi haina shaka tuvumilie, lakini pia vile vile kama mtaona hali hii ndani ya siku hii ya leo kesho inazidi kuwa mbaya, basi ni vizuri kutafuta sehemu ya kujihifadhi ili asije akatokea maafa zaidi ya kumwathiri mwanadamu.
Haya,
wakati serikali ikiangalia jinsi gani ya kuweza kuwasaidia.
Haya, tunashukuru kwa hilo.
Haya, jina lako nani?
Hadija Ali Abudu.
Hadija Ali Abudu. Hii hapa ndio nyumba ya Hadija Ali Abudu ambaye kama unavyoona huu mlango unaonekana kama mlango vile wa kuku, lakini sio mlango wa kuku, ni kwamba mlango huu umeshuka, ukuta umeshuka chini kwa sababu nyumba imetitia, ni kwamba imezidi kushuka chini, na ndio hali halisi jinsi ilivyo kwenye nyumba hii ya Hadija Ali Abudu. Kama mnavyoona huku nje jinsi ukuta chini ulivyoloa maji na kwa jinsi paa lilivyokaa limeshuka nalo chini upande mmoja, ni kwamba hali si shwari, hali si shwari. Serikali inatakiwa iangalie kwa kina jinsi ya kuwasaidia wananchi wake kwenye mazingira haya, kwa sababu mwisho wa siku itakuwa sio athari tu ya nyumba, bali tunaweza tukapoteza maisha ya Tanzania. Asante sana. Kama jinsi unavyoiona hii nyumba ilivyoathirika, hii ni mvua na ukuta unazidi kubomoka, unaachia kila sehemu. Hii ni sehemu ya ubavu wa pembeni, na huku ndio mbele, ukuta umeinama, umepinda.
Kama jinsi unavyoona, nyumba yenyewe ndio hii inaonekana jinsi ilivyoathirika na mvua. Kuta ndio huu umebomoka, nyumba imeinama. Na huyu hapa ndio mhusika wa eneo lenyewe. Labda mama utatueleza kidogo, labda kulingana na hali ya mvua hii.
Kulingana na hali ya mvua ndo hiyo, imeharibika, kumebomoka, yaani hakuna hata amani, unalala roho yako ipo hivi, sababu kuta zote zishajiachia, zimebomoka zote, ndani nje, ndani maji, nje maji. Hali yetu ndio hiyo ngumu sana.
Na kwa ukuta unavyoonekana unaonekana umeinama kutaka kuangukia nje.
Yaani huu muda wote nao unaweza ukaja chini.
Sasa kulingana na hali kama hiyo, na unaona mazingira haya ni salama kweli tena kuendelea kuishi ndani?
Usalama hamna, ila tu ndo hatuna makazi, inabidi ndo tung'ang'anie tu. Tunaamka asubuhi, tunalala tupo macho, ndo hivyo hivyo tunaishi.
Basi nadhani kitu kingine kizuri zaidi cha kufanya, usalama wa mwanadamu ni bora zaidi kuliko hata hizo rasilimali ambazo ziko ndani. Kwa maana kwamba cha kuangalia, unatakiwa uangalie wewe, ujiangalie wewe kama utaona hali ya leo inaendelea kuwa sio nzuri na mvua zitanyesha sana, basi nakushauri kwamba ukatafute sehemu ambayo unaweza ukajibanza huku ukiwa unasikilizia, kwa maana kwamba hali hii inaonyesha kwamba hauwezi ukajua kitakachokukuta ndani, labda mvua ikiwa imenyesha zaidi inaweza ikakuathiri na wewe mwenyewe vile vile. Lakini nafikiri taarifa hizi tutafikisha sehemu husika, tutaangalia serikali inaweza ikasaidia vipi ili kuweza kuweka hii hali vizuri.
Inshallah.
Sijui jina naitwa nani vile?
Jina naitwa Rukia Mzee Mtangi,
Mkia Mzee Mtange ambaye anaishi kijiji cha Kirongwe.
naishi kijiji cha Kirongwe, kitongoji cha Kirongwe, wilaya ya Mafia.
Basi taarifa zitafika, serikali itajua jinsi ya kuweza kuwasaidia.
Insha Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe ili tupate usalama.
Asante.